Tulimsikia Waziri wa Kilimo kwamba wametoa vibali kwa ajili ya watu kuagiza sukari nje ili kukabiliana na upungufu wa sukari. Lakini pia wafanyabiashara kuichukua hiyo sukari Dar es Salaam na kuipeleka katika mikoa mbalimbali. Ili kutekeleza hilo, serikali ilitoa tangazo la serikali namba 40 B, tangazo la serikali Government Notice ya amri ya bei elekezi ya sukari, lakini pia ikatengeneza jedwali la bei elekezi kwa mikoa yote. Kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa, nyie mliopewa kazi ya kuuza na kusambaza sukari, tuna tani 254.5 zimeletwa katika mkoa wa Mwanza, na bei elekezi kwamba sukari hapa ukiuza jumla utaanzia 2650 mpaka 2800 jumla, na ukiuza rejareja ni 2800 mpaka shilingi 3000. Hilo ndo tamko, tangazo la serikali na jedwali lake. Nimewaunganisha na wakuu wa wilaya kwa sababu changamoto ya sukari inapotokea ni kero kwa wananchi, na mkuu wa wilaya ndo anayemwakilisha rais hapo, na kwa mkoa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimekuja kutangaza kwamba sukari imeanza kuingia katika mkoa wa Mwanza tani 254.5, na bei elekezi tumeshaielekeza. Maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya ni kwamba washirikiane na maafisa biashara. Maafisa biashara wasikae maofisini. Sio kazi kutoa leseni tu, pia na changamoto za wateja na walaji wazishughulikie, ikiwemo ufuatiliaji wa uuzwaji wa sukari kwa bei iliyoelekezwa. Hatuna tena kisingizio, sukari inapatikana sasa.
Bei elekezi kwa kweli inatutia hasara kwa sababu bei elekezi haijawekewa gharama ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Sasa gharama ya kutoa Dar es Salaam sukari kwa mfuko mmoja ni zaidi ya 10,000. Yaani nafikia hapa ukijumuisha na 140,000 inafikia 150,000. Yaani ni kama tukiuza kama rejareja 150,000 ni kurudisha hela na kukatika.
Sukari madukani inapatikana, lakini watu wengi hawaichukui kwa kushindwa kuichukua bei, bei inakuwa iko juu sana. Wanaona afadhali hiyo 4,200 tu vyakula vya jumla mchana wale washibe basi.